Baba Jesus Kanisa. Nilikuja mara ya kwanza.
Majina?
Jina langu ni Upendo Mole kutoka Mbeya. Nilikuja mahali hapa kwa Jumapili zilizopita. Nikachukua maji nikaenda nayo nyumbani.
Ukachukua holy water.
Nikachukua nikaenda nayo nyumbani. Sasa kuna mdudu chura alikuwa anatutesa usiku na mchana. Anakuwa na sauti kama ya ndege lakini tukimuona ni chura. Anakuja anapiga kelele kali sana. Mara pembeni ya nyumba, mara nje ya nyumba, mara shambani. Usiku anaweza akasogea pembeni ya ukuta akiwa anapiga kelele. Ukienda kumtizama ni chura lakini ni ndege.
Ni chura. sauti
Nilipochukua haya maji nikaenda kusambaza kote, nikamwagia kote. Mwisho ya siku nikamwona amekufa.
Wow. Piga makofi.
Nikamwaga tena ile maji, yani kila kona ndani kulikuwepo na panya ambaye ukimwona ni panya akizunguka lakini sio panya. Nikamkuta naye ameshakufa.
Haleluya! Piga makofi. Mshangilie Yesu. Hebu sema holy water ni fire.
Holy water ni fire. Nikachukua tena hiyo holy water nikamwaga vitandani mwa watoto kote kila mahali. Watoto walikuwa waelewani, wamefarakana. Mpaka ikafikia hatua wanataka kujiua wao kwa wao, kuuana wao kwa wao.
Watoto? Wangapi?
Wawili tu.
Lakini wanagombana mpaka wanataka wauane.
Kila mmoja anamlaumu mwenzake. Lakini nikachukua haya maji nikamwaga huko kitandani. Kwa kweli wameshapata kazi, kila mmoja yuko kwenye eneo lake.
Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Hebu sema yuko Mungu mtenda miujiza mahali hapa.
Yuko Mungu
mtenda miujiza, yuko hapa leo. Anatenda majibu ya maswali yangu. Napokea muujiza kwa imani yangu. Ninamfurahia huyu Yesu wangu. Amen. Unapenda kuwashauri nini watu?
Na washauri waje hapa wamwabudu Mungu, watamuona Mungu.
Amen. Piga makofi. Sema kila uchawi, kila chochote cha kichawi kwangu na mimi kiharibiwe. Pokea na wewe. Pokea. Yes.
Sifa na utukufu na mrudishia Yesu.
Amen. Mungu akubariki.
Jesus mama.
He's my everything.
Jesus baba. Jesus kanangu wa kwanza. Nashukuru Mungu amenifaulisha masomo yangu kwa mwaka mzima.
Wow.
Tena nimefaulu vizuri tu.
Wow.
Kwa kiwango kizuri kabisa.
Hebu piga makofi mazuri kwa Yesu. Wewe ndio ulikuwa umekata tamaa hata unataka kupostpone chuo, si ndio?
Ndio.
Hebu elezea kidogo.
Nilimwambia Mungu nikifaulu nitatoa shukrani, sadaka yangu ya shukrani.
Lakini mwanzo
nilikuwa, yani semester ilivyoisha nilirudi nyumbani nilikuwa sitaki kwenda tena.
Kabisa.
Kabisa.
Baada ya unabii na kufunguliwa
nikajikuta tu mwenyewe natamani kwenda.
Na umefaulu kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Hebu sema yuko Mungu mahali hapa. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Mzazi, mtoto anaweza akawa na mawazo hataki kusoma, lakini ni adui, mlete ili aje afunguliwe. Baada ya kumfungua kwa unabii, maombi, amerudi shule, chuo na ameendelea na amefaulu vizuri. Mshangilie Yesu vizuri.
Ushuhuda wangu wa pili, nakumbuka nilivyorudi kutoka chuo mama alinisimamisha. Akasema kuna rafiki nilikutana naye alinipa unabii, lakini kuna maagizo alinipa. Mama aliniambia nitoe kipindi cha pua. Yaani inaweza ikawa kwa ajabu kwa watu wengine, ila kwangu mimi iliniuma.
Kipindi cha pua chako.
Nimetoboa pua kuanzia 2019. Sijawahi kukifua.
Hicho kipindi. Wewe ulikuwa unakipenda. Tangu 2019.
2019. Yaani nikivua labda nimeenda shule, nikirudi
kipindi chako puani.
Nikirudi na kivaa. Tuko boarding lakini nitavaa yani kwa namna yoyote.
Urembo wako.
Yaani mtu akiniuliza wewe huwezi kutoka nyumbani hujavaa nini, namwambia kipini. Na kweli mimi sipendi hereni cheni. Lakini mama alivyoniambia roho iliniuma, nikasema nitaweza. Namshukuru Mungu Fika nyumbani hiyo siku, sikukitoa, yani bado roho inaniuma. Siku ya pili nikataka kukitoa, lakini kilikuwa kigumu kufunguka. Ni ajabu kidogo, maana kilikuwa ni original, lakini nilikuwa nafungua na kisafisha na kirudisha. Lakini siku hiyo kilikataa kabisa kutoka. Kikakataa kufunguka. Na mama aliniambia hichi ndo kinachovutia, kinachowavutia hao. Yaani kikakataa mpaka ikabidi nichukue nail cutter nikajiumiza kidogo, lakini kilitoka. Sikuwa na ujasiri, ni kitu cha ajabu kwa wengine, lakini kwangu kilikuwa ni kama kinanipa confidence. Lakini nashangaa nilivyokitoa sijakitamani tena. Yaani kilitoka moja kwa moja.
Kwa kilikuwa kinakupa confidence wewe.
Yaani nilikuwa siwezi kutoka bila hicho. Nikitoka hata nikifika barabarani.
Ndio unajiona umependeza, umekuwa jasiri. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya Irene kutii maagizo ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango unaweza kukwambia, kama kuna mwingine alikuja hapa nikamwambia toa hiyo kitu, hiyo cheni. Inaitwa nini? Wengine wanaipendaga sana ile ambayo ina msalaba hapo afu ina picha ya mtu, ya mwanamke. Sitaki kutaja sana. Bwana asifiwe. Ambao wanatumikaga kusali sali. Nikamwambia toa hiyo, ni sanamu. Akaanza kuniangalia, akaangalia mara mbili, akarudi, akaangalia mara tatu, akarudi, akagoma. Bwana asifiwe. Kilichoenda kumkuta akatoto akasema, mama nikuletee au niitupe huku huku. Ukivaa kipini hutakaa uolewe. Ukivaa kipini cha pua ni saini kabisa ya kuzimu. Hakuna mwanamke ambaye anavaa kipini yuko kwenye ndoa yake. Kama yuko kwenye ndoa, basi kuna kitu anakifanya. Lakini baada ya muda utaona anaachika hapa, anaenda, chunguza. Anaachika hapa, anaenda hapa, anaachika hapa, anaenda hapa. Huwezi kuolewa ukiwa na hicho kipini. Hiyo ni saini mbaya ya kuzimu. Kipini cha pua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tafuta, tafuta nawe kafanye upelelezi wako. Ukimkuta kakaa na ukakuta ni ndoa yake ya kwanza, ila utakuta ni ya pili, ya tatu. Bwana asifiwe. Lazima aachiki achiki. Na ndio maana nikamwambia kitoe. Unaona kilivyokuwa kigumu? Siku zote anakitoa haraka, hapo kikagoma mpaka katoa na nail cut, ujue kilikuwa ni kinini hicho. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya maamuzi mazuri.
Ushuhuda wangu mwingine, mwaka jana ule mkesha wa mwaka mpya, nilikuwa tunapata uchungu moyoni, lakini nilikuwa sijui uchungu wa nini. Yaani nakaa nalia lakini sijui nachokilia. Hata ukija ukaniuliza unalia nini, nakwambia sijui. Basi tu uchungu, nilimuomba Mungu uliisha. Sikutoa ushuhuda muda kidogo.
Uchungu ukaisha.
Ukaisha wenyewe tu.
Wow.
Sijui ulikuwa.
Mshangilie Yesu vizuri, mshangilie Yesu vizuri. Ulikuwa unakusukuma uombe. Huzuni ilisukumwa na Roho Mtakatifu ukusukuma kuomba. Kwa hiyo kuna saa Roho Mtakatifu anaachilia huzuni ndani ya moyo wako. Alafu hiyo huzuni inakusukuma kuomba. Lakini hofu ambayo adui anaituma huwa inakusukuma kujiua, kujikataa. Kwa hiyo ukiona huzuni fulani inayoleta machozi, alafu inakwambia omba, ni Roho Mtakatifu. Kuna kitu kinatakiwa kitokee kibaya kwako. Kwa hiyo anakwambia omba. Lakini ukaona unapata hofu na woga, huyo ni shetani. Kwa hiyo kemea na kataa mauti na endelea kuishi. Amen.
Ushuhuda mwingine, mimi nilikuwa ni yule mtu ambaye ukinichokoza, yani hapo hapo tunaanzisha ugomvi.
Ukiguswa tu.
Yaani ni na mwili mdogo, lakini nilikuwa nikikasirika mnane nishika, yani na kuzibua kabisa.
Wow. Jisemee ukweli ya Irene wangu. Safi sana. Hasira zikikukamata hamna anayekushika.
Yaani Nakasirika mpaka nimalizane na wewe.
unakuwa jeshi.
Nasikia raha. Lakini mwenyewe nashangaa mtu ananikera na muacha tu. Yaani nasema he, kwanza lakini nimekuja hapa. Na muacha tu, na nilikuwa naomba Mungu, maana nilikuwa mimi haipiti wiki sijakorofishana na mtu.
Lazima ulianzishe.
Hata kama unakuta nimekaa tu nimetulia, mtu akinichokoza mimi ni naye mpaka nimalizane naye. Lakini namshukuru Mungu nimebadilika. Mpaka kuna siku rafiki yangu ananiambia, hivi ni wewe? Naambia, yaani bora nikae kimya, maana nikimjibu nitaanzisha ugomvi. Lakini kweli nashangaa, na nilikuwa namuomba Mungu sana, namwambia Mungu mimi sitaki.
Yaani kila siku tu mtu na anamjibu kweli, lakini kaisha yenyewe tu. Namshukuru Mungu.
Wow. Mungu abadilishaye. Piga makofi mazuri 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 mazuri. Mwambie mwenzako ukiwa hema la makimbilio, ukikataa kubadilika ni wewe. Ukisikiliza mafundisho ya hapa ni magumu, machungu, yana sindano. Lazima ubadilike. Ukikataa kubadilika wewe umeshindikana. Hebu angalia Irene alikuwa anapigana leo kabadilika. Wewe usibadilike kwa nini? Hebu mguse jirani, mwambie wewe una nini wewe? Mwambie badilika wewe. Acha ujuaji, utapigwa ngeu siku moja. Piga makofi kwa Yesu.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen.